Habari hii inatokea katika halmashauri ya Meru na ripoti mwandishi msomi inaitwa Kurumba Lebabas. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umekuwa mwezi wa baraka sana katika nchi ya Tanzania, hasa baada ya kundi la kijamii ambalo lipo WhatsApp linafahamika kwa jina la Tuelekezane Peponi. Inaelezwa kwamba visima zaidi ya 40 vimechimbwa nchini Tanzania, huku visima vitatu vikiwa vimechimbwa katika halmashauri ya Meru. Hapa ni mwendelezo wa baraka hizo, ikiwa ni siku ya EDP. Viongozi wanaotokana na kundi hilo la Tuelekezane Peponi wameandaa chakula na kula na watoto wenye mahitaji maalum wanaosoma katika shule ya msingi na sekondari Patandi. Hapa kiongozi wa Tuelekezane Peponi anaeleza dhamira yao ya kufanya hivyo katika jamii ni ipi.
Namshukuru Mungu kunijalia uhai na uzima na uwezo kuwepo hapa kwenu katika hii shule, na vile vile kufata utaratibu wa balozi wetu wa Tanzania alikopo nchini Omani, Mr. Abdallah Kilima, kutupa process moja baada moja mpaka kuja kufika hapa tulipofika. Nimekuja hapa Arusha, tumechimba mpaka sasa hivi ni visima 54, lakini katika 54 hivyo vilivyotambulika tulivyovichimba kwa mara hii tu kwa mwezi huu mtukufu Ramadhani ni visima vinne tuseme vyote, na waliofaidika na maji wanafunzi tu mbali watu wa nje ni 2400 according to walivyonipa waheshimiwa namba za wanafunzi. Furaha yetu ni kuja hapa, kuja kutekeleza, kuja kutoa huduma. Uislamu si kutoa msikitini kuongea tu, ni bali kutoka nje kuja kuonesha Uislamu ni nini. Nashukuru vile vile sisi hatuzingatii dini gani wala mtu gani. Kila binadamu alikuwa mwenye haja na msaada, sisi ni wetu. Na mimi kuniuliza cheo gani nilikuwa nacho katika grupu la Tuelekezane Peponi, nitakwambia ni mtumishi wa wanyonge. Na popote napokwenda kazi yangu ni moja. Na leo vile vile tuko katika furaha ya kuja kukukaribisheni tena katika sikukuu hii ya pili kula pamoja, kama tulivyosema awali kuwa tutakula pamoja katika iftari. Alhamdulillah mmehudhuria, na leo vile vile mmehudhuria tena katika sikukuu hii ya pili. Na sikukuu hii ya pili sikuwa niko peke yangu, nilikuwa niko mimi na mwenzangu halo ni mkono katika kazi hii kwa ajili ya kuwalisha watoto waliokuwa hapa, na vile vile tumekuja na huduma nyingine ilikuwa ya madawa, tumenunua hapa hapa na kugawa hapa hapa na plus na Pampers kwa ajili ya watoto wetu wenye haja na msaada wetu au msaada mtu wote. Nashukuru kwa serikali ya Tanzania imeweza kuja kutambua kazi zetu tunazozifanya, na vile vile naamini kuwa Mama Samia sio? Naamini kwa Mama Samia na macho mazuri ataweza kuja kutuona sisi tunayoyafanya, na vile vile tumeshukuru kuwa tumekaribishwa kuwa tunaweza kuleta misaada hapa nchini Tanzania, na serikali imetambua hilo. Kilio chetu akikwenda mbali, inshallah tutakuwa group la Tuelekezane Peponi na Waomani pamoja tutakuwa tumo katika kuja kujiandaa kwa yale tuliyosema kuwa tutakuja kuyafanya au tutakuja kuyaleta inshallah. Vitu katika tulivyo mwaliko wa leo huu, shukrani kubwa zimwendee Mr. Abdurrahman Atamami alikuwa nchini Omani, yeye ndo alioandaa iftari hii au aliondoa Idi hii kwa ajili sisi tumshukuru. Na vile vile alioandaa kwa ajili ya madawa na Pampers ni Umm Sultan, na yeye ndo alioandaa tununue madawa, na hii ni kuonesha kuwa wanatupongeza hata kama wako mbali na sisi bila kutujua na bila kuwajua, lakini wanatupongeza kwa juhudi tunazofanya. Tunazidi kutoa shukrani kubwa sana kwa serikali ya Tanzania kwa kutupokea na kutupa ukumbi tukaweza kuja kuyafanya haya tunafanya, na tuko pamoja katika mustakabali unaokuja. Asanteni sana. Kuwa tulipewa ombi la brain machine. Brain machine ya kwa ajili ya watoto walikuwa hawaoni, na hili jambo kama nilivyomjibu mheshimiwa kuwa tutalifanya kazi, nikisema kuwa tunalifanya kazi kuwa ndio lipo karibu sana kuja kutekeleza, na vile vile tutaomba vile vile tupate barua rasmi kutoka serikali yenu na mji wenu na shule yenu Ili tupeleke ombi hili rasmi katika serikali yetu tupate zaidi na zaidi.
Amina inshallah.
Tunawashukuru wote viongozi wa hapa Arusha pamoja na Mheshimiwa mkurugenzi kwa kutupongeza na kutusisitiza na sio lugha nzuri kusema kutusumbua, lakini nitasema kwa lugha nyingine kutusisitiza kwa wananchi wa Arusha.
Yeah.
Anafaa apongezwe kwa juhudi zake kubwa anazozifanya. Asanteni sana.
Nashukuru. Kwa tunalijua na ofisi ya Rais TAMISEMI wanalifahamu na wanalisimamia. Na hata juzi kutokana na hili zoezi linaloendelea, unajua limesharushwa sana kwenye mitandao. Tunaishukuru ofisi ya Rais TAMISEMI ilimtuma Madam Anna Mark ambaye anasimamia wanafunzi wenye mahitaji maalum kuja kujiridhisha hivi hiki kitu ni kweli. Bahati nzuri na yeye amefika, ameona ni kweli, ameonyeshwa maji yanavyotoka. Na bahati nzuri wachimbaji walipofika, tukamuita yule anayechimba kisima, aliyechimba akaonyesha kila kitu. Kwa hiyo maji yanatoka. Tunashukuru kwamba hata serikali inatambua huu mchango ambao umetolewa kwenye halmashauri yetu. Kwa hiyo kuibua kwake hiyo changamoto ukapelekea ndugu zetu hasa Sheikh Ayub akatuambia kwamba kuna mdau yuko Oman anatafuta sehemu ya kwenda kuchimba visima kama sadaka yake kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nadhani ilichukua siku mbili tu mpaka kupata jibu kwamba yuko tayari kuja kutuchimbia. Na alifika, tukafuata taratibu zote za kiserikali, tukampeleka ofisi ya mkuu wa mkoa, akapokelewa na katibu tawala wa mkoa, baadaye tukapewa kibali cha kuchimba hivyo visima. Kwa hiyo mpaka sasa tunavyoongea tayari ameshachimba visima vitatu na kisima kimoja kimezibuliwa. Amechimba hapa shule ya msingi, shule ya sekondari Patandi maalum, lakini pia amechimba shule ya sekondari Makiba na juzi amechimba shule ya sekondari Kitefu. Ametuzibulia pia kuna kisima kiko pale mheshimiwa, ambapo kina miaka kama 4 au 5 kilikuwa kijatumika, kiliziba. Kwa hiyo wamekizibua na utaratibu wa kuweka mota kwa sababu ile mota ilikufa unaendelea. Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana kuchimba visima vitatu na kuzibua bila serikali kumchangia, ni hatua kubwa sana na ni moyo wa kipekee. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru. Lakini pia mgeni wetu kutoka TAMISEMI dada Anna Mark alisema kwamba anamshukuru na kumpongeza, na pia ofisi ya Rais TAMISEMI iko tayari kushirikiana naye kwa ajili ya kuendeleza huduma zake kwenye halmashauri ya Meru, na pia alitupongeza. Kwa hiyo ni kuombe mgeni wetu usiwe na hofu, chochote unachotaka kukifanya, kwa sababu umefuata taratibu zote, utapewa ushirikiano na serikali yetu. Na serikali yetu inapenda wadau, kwa sababu hakuna mtu ambaye anasimama mwenyewe bila kuvutwa mkono na mtu mwingine. Na tunapotafuta wadau, sio kwamba serikali imeshindwa. Natamani litambulike hilo kwamba ni sawasawa na familia. Umebahatika kuzaliwa kuwapata watoto 7, si ndio? Lakini watoto wale wote wana mahitaji, lazima uanze na mmoja mmoja, si ndio? Kwa hiyo yule mmoja anayebakia akija hata mjomba kumsaidia, bado ni kazi ya nini? Ni kazi ya serikali. Kwa hiyo tunakushukuru, na kwa kuonyesha hilo kwamba hii shule bado inahudumiwa na serikali, tumepokea fedha milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba mbili za watumishi ambazo zitakaa familia 4, yani ziko 2 in 1. Lakini tumejenga maabara za milioni 100. Kwa hiyo tayari sio kwamba imeachwa. Hiki anachokifanya ni kile tunachosema kwamba ni sawa na mjomba amekuja kumsaidia dada yake kulea watoto. Lakini pia tulipokea Januari milioni 52,360,000 kwa ajili ya kuongeza vitanda, viti na meza kwa wale wanafunzi ambao walikuwa wengi, kwa sababu hii shule ni ya kitaifa, wanafunzi wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo tukaletewa zidio, lakini tulipopiga tu simu akatuambia andikeni barua tutawaletea. Kwa hiyo bado ina maana tukiungana sisi na ili group la wenzetu wa Tuelekezane Peponi, hii shule itakuwa nzuri sana. Na kutokana na hii kazi iliyofanyika, tayari hawa ndugu zetu wa ili group la Tuelekezane Peponi wameshatambulika kitaifa, kwa sababu kama ofisi ya Rais TAMISEMI imeshawatambua, sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye hawatambui. Na uzuri huduma yao inaonekana, sio Kwamba ile huduma ya mtu anakuja kuleta fedha alafu anaondoka. Kwa sababu unaweza ukaleta fedha zikatumika vingine, lakini wao wanatoa nini? Wanatoa huduma. Kwa hiyo mimi nikuombe utufikishie salamu kwa ndugu zetu wa hilo group la Tuelekezane Peponi. Tunawakaribisha muda wowote. Yaani tunawakaribisha muda wowote kwa sababu mahitaji ni mengi. Kama unavyoona watoto mpaka sasa hivi wameshakuzoea. Nimeona kuna wengine walikuwa wanakuchekea pale.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo yani hawa watoto wataendelea kuwa na faraja. Kumbuka hawa watakaa miaka 4 hapa. Lakini utakapoendelea kuja kwa yale utakayokuwa unayafanya, watajenga ile imani na wenyewe watakuja kugeuka kusaidia wengine. Lakini kutokana na nini? Ile jitihada na imani uliyoionyesha kwa hawa watoto wetu. Niwashukuru pia walimu mlioko hapa. Nafahamu kazi ya kuhudumia watoto wenye mahitaji maalum ni ngumu, lakini sijapata kesi yoyote ya unyanyasaji kwamba walimu wanawanyanyasa au nini. Sana sana mimi ninachoona nikifika hapa, nishafika mara kadhaa, ni kwamba wana ushirikiano. Kwa hiyo niwaombe sana muendeleze huo ushirikiano ili tutoe huduma kwa hao watoto na tuendelee kubarikiwa zaidi.
Aina nyingine ya ulemavu wa watoto tulionao ni wenye ulemavu wa viungo, yani physical disability. Wako 49 kidato cha kwanza na cha pili. Katika hao wenye ulemavu wa viungo, labda naweza nikazungumzia kidogo kwamba kuna wanafunzi ambao wamepooza, kuna wanafunzi ambao hawana miguu, kuna wanafunzi ambao hawana mikono. Hivyo niende kwenye ulemavu wa wasioona, tuna wanafunzi wawili kidato cha kwanza na cha pili. Wanafunzi wenye uoni hafifu wako watano. Wenye uziwi kutoona, yani deaf blind, wako wanne. Hii deaf blind ni partial, sio total blind. Autistic wanafunzi wako wawili. Albino wako 9, yani wawili kidato cha kwanza, cha pili na 7 kidato cha pili. Wenye ulemavu wa akili wako wanafunzi wawili. Wenye multiple disability, yaani ulemavu zaidi ya moja, yuko mmoja. Na vile vile hii shule ni shule jumuishi. Naposema jumuishi na maana kwamba wanafunzi wenye ulemavu na wasio na ulemavu wanasoma pamoja. Hivyo basi tuna wanafunzi wasio na ulemavu wako 73. Kwa ujumla shule hadi sasa hivi ina wanafunzi 289. Kati ya wanafunzi 289, wanafunzi 216 ndio wenye mahitaji maalum. Ndugu mgeni rasmi, tuko mbele yako, tumejumuika mchana wa leo kwa ajili ya kula chakula cha pamoja na wageni wetu. Vile vile tuko na wanafunzi kutoka shule ya primary Patandi, nao wako pamoja na mwalimu wao, wote ni watoto wenye mahitaji maalum. Tumeona ni vyema na mgeni wetu rasmi pia ameona ni vyema, kwa vile sisi tuko kwenye jumuiya karibu, tujumuike pamoja kula chakula cha pamoja. Ndugu mgeni rasmi, kwa kusema hayo, labda niseme lengo la mkutano huu, lengo kuu ni kula chakula cha pamoja na kufurahi pamoja nasi. Juzi siku ya, ilikuwa juma ngapi? Tulikuwa na siku ya Alhamisi tulikuwa na chakula cha pamoja cha usiku pamoja na mgeni wetu rasmi, na akasema kabla hajaondoka anatamani awe pamoja na sisi kabla hajaondoka. Labda nitoe shukrani kwa serikali yetu ya awamu ya 6 kwa kuona umuhimu wa kujenga shule jumuishi. Hii ni shule ya mfano Tanzania ambapo wanafunzi wote wanajumuika pamoja bila kujali ulemavu wao. Vile vile ni shukuru ofisi ya mkurugenzi wa wilaya ya Meru kwa sababu amekuwa bega kwa bega pamoja nasi pale ambapo tunakuwa na changamoto, anaungana pamoja nasi katika kutatua changamoto hiyo. Vile vile nisiseme sana, naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Meru. Ana mengi ya kusema pamoja nasi.
Nikamaliza uondo wote. Patandi hoye!
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru. Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.